Mkoa wa Katavi ni sawasawa na mikoa mingine ya ukanda ule ambayo yamepitiwa na ukanda wa magharibi wa bonde la Ufa, na ni sehemu ambapo kijiolojia tunasema matukio ya namna hii inabidi yazoeleke kwa sababu ya asili yake. Ni mahali ambapo miamba bado iko katika hali ya kumove, kutembea katika kutengeneza stability. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni kweli ya kwa namna ya asili yake.
Je, kuna msimu maalum kwamba tetemeko linaweza likatokea muda wowote?
Naweza kusema hapana, hakuna msimu. Yani ni kitu tofauti kabisa na kusema kwa mfano mvua au vitu vingine. Yani sisi kama binadamu bado hatuko kwenye position ya kuweza kucontrol mambo mbalimbali yanayoendelea chini ya uso wa dunia. Na haya yameendelea tangu ambapo dunia imeumbwa mpaka sasa hivi, ambapo na itakuwa inaendelea hivyo hivyo. Kwa kijiolojia tunaita ni evolution, tangu ambapo dunia inaumbwa mpaka sasa hivi. Na hii ni katika hali fulani ambapo dunia inatafuta stability, inatafuta kuwa sawa. Ni sawa sawa na mtu ukianguka ubaki pale umekaa, unatamani kurudi kwenye position yako, au kama umeyumba kidogo unarudi kwenye position yako. Ndivyo hivyo hivyo hata hizi plates ambazo zinagongana na sisi tunasikia ni mtetemo ambao tunaita earthquake au tetemeko la ardhi, ni katika hali ambayo dunia inajitafutia stability. Sijui kwa Kiswahili naweza nikaongea vipi, lakini ni kuwa sawa, ni katika hali ya dunia kuwa sawa, na haina msimu, haina msimu, ni kila wakati, wakati wote inaweza ikatokea.
Dokta, hivi hatuna teknolojia ambayo inaweza ikabashiri kutokea kwa tetemeko kwamba watu wakachukua kinga kabla?
Ukiangalia hivi karibuni imetokea tukio la upepo mkali huko Marekani na huko Marekani ya kaskazini. Hiyo ni kwa sababu kuna teknolojia ya kutumia satellite kuona kinachoendelea, na unaweza hata ukabashiri baada ya muda gani inaweza ikafika eneo husika. Lakini kwa upande wa tetemeko ni kitu ambacho kinatokea chini ya ardhi, na kama nilivyosema ni miamba ambayo inatembea, lakini kutembea kwake sio ule kwa pole, yani sio ile ya kuonekana kwa haraka. Ni kitu cha ghafla sana, ni ndani ya sekunde chache. Ni tofauti na tsunami ambayo unaweza ukaiona kwa dakika kadhaa, au cyclone kama hiyo tufani zinazotokea ambazo unaweza kuchukua hata siku 3. Sasa hii imepelekea kuwa ni ngumu sana kubashiri au ni teknolojia gani inaweza ikabashiri kwa uharaka wa namna hiyo na kuepusha maafa kwa njia yoyote ambayo yanaweza yakatokea. Na mfano mzuri ni matetemeko hayatokei tu huku kwetu, yanatokea hadi kwenye nchi zilizoendelea, Japani, Italia huko tumesikia, na bado yamekuwa yakitoa madhara haya haya ambayo yanaweza yakatokea hata kwenye nchi yetu. Teknolojia hiyo haipo, lakini huku darasani sisi kwa mfano walimu tunafundisha, na ni vitu ambavyo vimekuwa vimeandikwa kwenye maandiko mbalimbali. Wadudu kwa namna moja au nyingine wameonekana wanaweza wakabashiri. Kuna wadudu wanaokaa chini ya ardhi ambao mara nyingi ikitokea tukio kama hilo huwa mara wanakimbia kutoka juu, chini ya ardhi kuja juu. Sasa lakini kama nilivyokuambia ni tukio la sekunde chache sana. Ni teknolojia gani ambayo inaweza ikawa monitor wadudu kwa haraka bado haijatokea au bado haijakaa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni dunia nzima hamna jinsi ya kubashiri tetemeko litatokea wapi na saa ngapi, na hivyo kuwaepusha watu watoke kwenye ile eneo, bado haijatokea.